Iparamayande dayatayabaya. Unapoendelea kuomba, Mtume Paulo anasema mbele yangu umefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana. Kuna milango ambayo Mungu akikufungulia, huo mlango unakufungulia milango mingine. Kuna fursa Mungu akikupa, hiyo fursa inatengeneza fursa nyingine. Kuna mtu Mungu akikuletea, huyo mtu anaweza kukuletea watu wengine. Kuna vitu ambavyo chenyewe kukipata umepata na vingine vingi kupitia hicho. Maombi ya kimkakati ni maombi ambayo yanakaza kuomba upate aina ya vitu ambavyo ukivipata vitakuletea vitu vingine. Ukiviingia utaingia na kwenye mambo mengine. Kuna milango ukiingia namna hii unagundua umeingia hata kwenye mambo mengine kwa sababu ya huo mlango mmoja tu. Brana masekota na masekete. Ombi letu tunaloomba saa hii ni kumwambia Baba, ninaomba 2025 sio tu nifungulie milango, lakini nifungulie milango mikubwa ya kufaa sana. Hata kama haitakuwa mingi, hata kama itakuwa ni michache, lakini iwe ni michache ambayo itabadilisha maisha yangu. Iwe ni michache ambayo nikiingia habari ya maisha yangu itabadilika kabisa. Watu wa Mungu, kuna mlango mmoja tu unaweza ukaingia na ukabadilisha kila kitu kuhusu wewe. Kuna mtu mmoja tu unaweza kukutana naye, habari yako nzima ikabadilika. Kuna kitu tu kimoja unaweza ukafanya, deal moja tu la biashara likatosha kabisa kubadilisha mambo yako yote. Mwambie Baba, hata kama hautanipa hatua nyingi, nipe tu chache ambazo nikizipiga zitabadilisha maisha yangu. Hata kama hautanifungulia milango mingi, nipe milango michache mikubwa ya kufaa sana, ambayo nikiingia hiyo maisha yangu mazima yatabadilika, mimi na watu wangu. Baba, 2025 ije na fursa zisizokuwa za kawaida, ije na milango isiyokuwa ya kawaida, ije na mipenyo isiyokuwa ya kawaida, ije na hatua zisizokuwa za kawaida. Miezi 12 ya mwaka unaokuja ninaiweka mikononi mwako Bwana. Usitume mitupu kwangu, usitume ikiwa mitupu, usitume ikiwa mitupu. Kila mwezi uniletee fursa, kila mwezi uniletee fursa, kila siku ambayo Bwana unanipa inipe hatua, kila wiki ambayo unanipa inipe hatua, kila mwezi ambao unanipa unipe hatua. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, fursa kubwa za kufaa sana, fursa kubwa za kufaa sana. Mtume Paulo anasema mlango mkubwa wa kufaa sana umefunguliwa mbele yangu. Huo ni mlango ambao ukiuingia, mtu wa Mungu, unabadilisha mambo yako. Father, help me, help me, help me, help me, help me. Itokee fursa 2025 ambayo miaka 10 baadaye nitasema maisha yangu yalibadilika kwa sababu ya ile fursa Bwana alinipa. Nitasema habari yangu iliinuka kwa sababu ya yule mtu Bwana alinikutanisha 2025. Nipe fursa 2025 ambazo e Bwana, miaka 50 baadaye nitayangalia maisha yangu na kukumbuka jinsi ambavyo ulinitokea 2025. I want you to see kwamba inatosha kabisa Bwana kubadilisha maisha yako ndani ya mwaka mmoja. 2025 inamtosha Bwana kubadilisha maisha yako, inamtosha Bwana kuinua maisha yako, inamtosha Bwana kutupa wewe mwingine tofauti na huyo tuliyemzoea. A better version of you, a powerful version of you, a more glorious version of you. If you can pray that prayer, if you can persist in prayer, I want you to see it happen. Let's go.
Oh, Emmanuel, Aya, Shananama, Shananama, Rekosiana, Noriama, Yakoria Bosiano, Rebosiana,
Ranegelele masekotayana. Rapate kopaya katamayana mayanda. Yakopa kata kabaya gadaba. Ninaita siku 2025 ambayo nitaenda kulala na nitaamka nikiwa tofauti. Nitaondoka nyumbani na nitarudi nikiwa tofauti. Nitafanya safari fulani na nitarudi nikiwa tofauti. I prophesy in the name of Jesus. Siku ya kuijiliwa kwangu ipo 2025. Siku ya kuinuka kwangu iko 2025 na sitaikosa.
Sitaikosa. Kuna simu moja nitapigiwa, itabadilisha habari yangu.
Oh yes.
Kuna mlango mmoja nitaingia, utabadilisha habari yangu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kuna saini moja nitaweka, itabadilisha maisha yangu.
Oh yes. Oh yes.
Kuna kazi moja nitafanya, itabadilisha maisha yangu.
Oh yes. Oh yes.
Kuna somo moja nitafundisha, litabadilisha maisha yangu.
Yeah.
Kuna clip moja nitashare, itabadilisha maisha yangu.
Rakusama baba. Yes.
Kuna wimbo nitatumba, kuna wimbo nitaimba, utabadilisha maisha yangu.
Hey. Rakata baradia bakusa mama.
Somebody is praying.
Rakusa baba.
Inachukua presentation moja kazini, ukafanya hiyo na ikatosha kukubadilishia maisha. Inachukua dili moja la kibiashara, rapakato parada rekata bayadagabaya yemanamayanamaye
Ande sianande ina yada
radade saradi maridone.
yamido Barada saka paradia mande ere sabaradia mande re parada baba yada ne yada di do na na shanande alala baba shanana de shanama de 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 barasana de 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 barada
Yeah.
oh
Yeah. Yeah. Yeah.
oh
Bragadabaya zegorada.
ande
Jamana kilegabaya gada. Sauli alifanya safari ya siku tatu kwenda kutafuta punda, akarudi amepakwa mafuta ya kuwa mfalme.
ande shanama. Woo!
Sijui unalionaje hili jambo, mtu wa Mungu. I want you to pray.
Oh my God.
Aliondoka nyumbani kama mtafuta punda, kijana wa kawaida kabisa.
Yes.
Anarudi baada ya siku tatu ametiwa mafuta ya kuwa mfalme.
Oh yes.
Ilitosha Bwana kubadilisha maisha yake ndani ya siku tatu.
Yes, sir.
It doesn't take time, it takes God.
Yes.
He doesn't need weeks, he needs days. He just needs an opportunity, a window. Ramasiko parana. Leko maradia gadas.
My God, my God.
Leko parandi guza hada. Bwana anasema yale uliyoyapanga miaka 10 yanawezekana ndani ya mwaka mmoja kama utamwamini usiku wa leo. Yale uliyodhani yatahitaji miaka 20 yanawezekana ndani ya 2025 kama ukimwamini. Inachukua mkono wa Bwana. Inachukua mkono wa Bwana. If you can pray,